Endelea kukata, mtu wa Mungu, piga piga, usipige kwa ulegevu, mpige huyo adui. Mbona adui hakuhurumii? Piga, vua ya mavazi yake ambayo ni maneno mabaya, maneno ambayo yanakuwa ni roho, yanakuwa ni mavazi. Kila maneno uliyokuwa umenenea, vua kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Vua mavazi yote. Ulinenewa umaskini, mwambie mimi sio maskini. Ulinenewa kwamba ni mtu wa hasara, mwambie mimi ni wa faida. Vua kila mavazi uliyokuwa umenenewa. Mtu wa Mungu amesema ya kwamba maneno ni roho, maneno ni mavazi, naye anasimama katika ulimwengu wako wa kiroho. Vua yale mavazi ulionenewa, vua yale mavazi ulionenewa. Maneno ni roho, maneno ni mavazi, ndio unayetembea nao, maana adui anakuwa amekuweka katika paji lako la uso. Vua, mtu wa Mungu, vua kila maneno, maneno ya uovu, kwamba wewe ni mzinzi, wewe sio mzinzi, kwamba wewe ni mlevi, wewe sio mlevi, kwamba wewe ni maskini, wewe sio maskini. Vua, mtu wa Mungu, kwamba hutaolewa, leo nitaolewa. Vua kwamba hutamiliki, leo utamiliki. Wewe sio mlala hoi, mtu wa Mungu, wewe ni miliki ya Bwana, wewe ni uzao wa kifalme, unatakiwa uishi maisha ya kifalme. Vua kila mavazi ya ulala hoi, vua kila mavazi ya ulala hoi. Sema mimi sio fukara, mimi siishi maisha ya kujihurumia. Vua kwa jina la Yesu, vua roho za maskini, vua roho za balaa, vua roho za mikosi, vua roho za kutukanwa, vua roho za kuonewa, vua. Wengine wanaonewa bila sababu, wengine wanasingiziwa. Vua, vua mtu wa Mungu, vua, vua mtu wa Mungu. Usikubali kubaki na vazi ambalo sio la kwako. Hilo vazi sio la kwako, mtu wa Mungu. Vazi la aibu sio la kwako. Vazi la huzuni sio la kwako. Vazi la kilio sio la kwako. Vazi la kukosa ada sio la kwako. Maana Bwana amesema, kwa nini unajisumbukia? Bwana anaijua kesho yako. Wewe ni miliki ya Mungu. Unapaswa kuishi maisha ya kifalme, mtu wa Mungu. Unapaswa kuishi maisha ya kumiliki. Unapaswa kuishi maisha ya kifahari. Unapaswa kuishi maisha ya kutembea katika mamlaka ya kimungu. Vua kila mavazi. Kataa, kataa hali uliokuwa nayo. Kataa mapito unayopita. Kataa hali uliokuwa nayo. Sema leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Kama watoto wanapita katika magonjwa, leo vua vazi la magonjwa. Vua vazi la magonjwa. Vua vazi la kufilisika. Vua pepo la chuma ulete. Kila chapa uliyopigwa.
Kwa moto mpaka kule shuleni, natuma moto mpaka kwenye kile kitanda, natuma moto kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Ungua, ungua kuanzia kwenye kiuno, kwenye kifua chake ni moto, kwenye elimu yake ni moto. Ungua, ungua. Naita nafsi yake, naita nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto ambao utaanza kwenye utosi, kwenye kifua mpaka kwenye miguu yake. Kwa wazazi wake ni moto. Natuma moto mpaka kwa ndugu zake wa karibu. Hayo mapepo yaungue mpaka kule nyumbani, mpaka kule nyumbani, yaungue moto, yaungue moto. Sikiliza, simamisha mwili, simamisha mwili. Tulia hapa soba, tulia. Mnakaa kwa sababu gani? Nauliza swali, mnakaa kwa sababu gani? Sema moto! Sema moto! Sema moto! Sema moto kwenye miguu, moto kwenye mikono, moto kwenye kiuno chake, moto kwenye elimu yake, moto kwenye kalamu zake, moto kwa aliyemchukua nafsi yake, aliyechukua udongo wake, aliyechukua nguo yake, aliyechukua pesa yake, aliyechukua jasho yake. Huo ni moto. Sema huo Nancy. Baba, katika jina la Yesu ninamfungua Nancy masikio yake, pua yake, akili yake, miguu yake na kiuno chake, na kiachilia moto kwa jina la Yesu, na kutamkia funguka na uwe huru kuanzia sasa. Free. Simama mama. Chukua, endelea. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Endelea kuomba kidogo. Nipite hapa. Endelea kuomba.
Jiachilie mbele za Bwana wakati mtumishi wa Mungu anapita. Feel ule uwepo wa Mungu. Feel ule uwepo wa Mungu. Maana ni saa ambayo Mungu anakuhudumia mtu wa Mungu hapana. Usikatishe maombi yako. Tatizo la watu wa